Ngoja nitaangalia nitafanya nini, lakini pia nitumie ile business plan yako ya studio. Na swala lako la kuacha kazi nimeridhia, lakini miezi 3 yako ambayo utakuwa huko kazini nitakulipa mimi mwenyewe.
Mussa, mbona mimi nakuwa mzigo kwako? Kwani wewe unataka nini?
Kwani nimekwambia kwamba hii yote naifanya kwa sababu ya heshima ya mzee wetu mzee Mnaya. Hii sio favor. Mzee wetu alifanya kazi kubwa sana kwenye biashara zetu, kwa hiyo lazima tumwenzi.
Mussa, wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Yaani pamoja na yote nilokufanyia, lakini bado tu yani una moyo wa kunisaidia. Yaani mi siwezi.
Unajua Cleopatra, mimi sikuwahi kukupenda hapo awali wakati tunakutanishwa na wazee wetu, lakini nilijaribu kadri niwezavyo kutengeneza amani ya ndoa yangu ili angalau tuishi. Na niseme tu kweli, baada ya miaka 2 ya ndoa yetu nilianza kukupenda. Sikutamani utoke katika himaya yangu, yaani sikutamani kukupoteza kabisa.
Sasa wewe hujawahi kujiulizaga labda kama nakupenda au vipi?
Mimi huwa hilo jambo kwangu huwa silifikirii kama ananipenda au la, kwa sababu sipendi kujipa stress kwa kitu ambacho siwezi kukicontrol. Hiyo stress kwangu huwa siipi nafasi. Basi nikutakie usiku mwema.
Mussa, siku mwema.